Manara kwanza huu, yani sisi tu, Manara kuwa hatari kuliko Simba.
Unasemaje?
Manara Simba pale kuwa hatari akikaa mkutano wa waandishi wa habari kuliko Simba unavyoiona.
Hawajakuelewa mtazamaji, msikilize Mwamba anasema huyu ni mwananchi, ni Young Africans.
Manara, yani Manara akikaa na waandishi wa habari ni hatari mno kuliko Simba kutana uwanjani.
Waangalie basi.
Mimi na kumbukumbu yangu mechi ya mwisho tu hii hapa ya finali.
Ya Kigoma.
Manara aliongea kwanza, nienda Kigoma mimi na pressure kwa maneno tu ya Manara. Tutawadhalilisha, tutawawezesha, hatuendi kushinda, tunaenda. Mimi nimeenda kwenda mawazo ya Manara, sio timu. Kwa hiyo yani mimi Manara binafsi yangu, Manara hatari. Simba watamkumbuka. Siongelee unafiki na haya maneno, naamini huwa yanadumu muda mrefu.
Weka kumbukumbu ya kubwa kuliko siku ya mwananchi ni tarehe 29 pale jijini Dar es Salaam. Club ya Yanga, yani timu ndio inarudi kutoka Morocco. Tunaipokea hapo kesho pale jijini Dar es Salaam. Chipogolo, mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Fresh, umejiandaje kuwapokea wananchi?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu timu imeenda pre-season, inarudi kesho, tutaenda kuipokea kwa ajili ya maandalizi ya wiki ya mwananchi tarehe 29 mwezi huu.
Ibana, tarehe 29 watu walidhani kwamba kempu ingekuwa siku zaidi ya hata wiki mbili, lakini wananchi kama zimezidi sana. Kuna wachezaji wamekaa siku tatu, Aucho mwenyewe amekaa siku moja au mbili kasoro pale kwenye kempu yenu pale Morocco. Watu wanasema kwamba bando bana limeisha, ile hela Kisinda aliyouzwa mkalipa pale, kwamba bando limeisha, kwa hiyo inabidi turudi nyumbani kwa sababu mgodi umekauka. Wewe unazungumziaje?
Unajua sisi wa Tanzania tumeumbiwa kukufuru. Kwa sababu ukizingatia timu kwenda kule ni gharama ndefu. Alafu kuna watu wanatakiwa wapungue. Kuna wachezaji wa timu ya taifa ndio waondoke zaidi ya 10. Wote ndio kuweka timu kule na watu 15. Zaidi ni hasara. Sasa moja, pili, tuna mechi mbili. Mechi moja ya wiki ya mwananchi, mechi ya pili ya klabu bingwa. Tutakaa mpaka tarehe 28 na kuja kwanza uwanja nyumbani, tunakaa sisi ndo wageni. Timu imerudi kuja kufanya maandalizi kwa ajili ya wiki ya mwananchi, kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa. Maana asilimia karibia 60 wachezaji wetu wengi wageni. Uwanja wa Taifa hajautumia, Dar es Salaam hawajaishi. Kwa hiyo lazima warudi kwa hizi siku 5 6 mpaka siku ya wiki ya mwananchi, mpaka siku ya mechi ya klabu bingwa, wao wameshazoea mazingira. Kwa hiyo ukisikia mtu anaongea huwezi kumkatalia, acha aongee, nicho acha gundua yeye kwamba hali yake kuongea. Huwezi kumzuia mtu mdomo wa mtu.
Haji Manara alionekana anaipokea klabu ya Yanga. Of course Haji Manara sio mwajiriwa wa Simba tena. Nimefanya interview na wewe siku nyingi, mtazamaji utakubaliana na mimi.
Sawa.
Ulikuwa ni mtu ambaye sana unahisi unamcriticize sana Manara, lakini Manara amekuwa na vinasaba vya Yanga, ukiachilia mbali baba yake mzee Manara mwenyewe kwamba ni mwananchi na ni Yanga, amechezea Yanga na nje ya nchi kwa mafanikio makubwa. Tunadiriki kusema yeye ni legendary. We kama wewe unamkaribisha Haji Manara kwa kiwango gani?
Yaani mkaribishe kwenye nini? Kwanza sisi sina namna ya kumkaribisha.
Sijajua kama umeelewa swali. Nasema kwamba Young Africans wamekuwa karibu sana na Haji Manara kule Morocco. Alikuwa Dubai lakini akashuka pale akaenda Morocco. Haji Manara kukutana na Yanga, na mara zote ameonekana anapiga picha na mabosi wa Yanga, anaposti wachezaji wa Yanga, na leo kuna clip kwenye Instagram ameposti. Nafikiri unatembelea sana mitandao ya kijamii. Anasema Jumapili Yanga wana jambo lao pale kwa Mkapa, ndio siku ya wananchi, Yanga daima mbele nyuma mwiko, kitu kama hicho. Zamani haikuwa hivyo. Mtazamaji unakubaliana na mimi. Haya mahaba ya Haji Manara kwa Yanga unahisi anatoka wapi na unamkaribisha kwa kiwango gani? Aendelee kuwa promote Yanga, maana ana ushawishi mkubwa kwenye jamii.
Mimi binafsi kwanza simkaribishi. Kwa hilo hapa nikwambie. Japokuwa inawezekana viongozi kuna kitu nakitaka kufanya kwake. Lakini binafsi yangu mimi Manara si chaguo langu kwa upande wetu. Haipendi Yanga. Kaondoka kule kwa hasira. Kwa hiyo hasira ndio zimemleta pale. Haji Yanga kwa mapenzi, haji Yanga kwa mapenzi. Anakuja Yanga kwa sababu ana ugomvi na ndugu zake. Mimi binafsi siwezi kuizungumzia kwamba eti oh, Haji nampokea, sija anajua sana. Anajua Simba, hajui Yanga.
Lakini je, ikitokea nafasi anayopewa ni ya kuajiriwa? Kuna watu wanaajiriwa, unajua, sio mashabiki, sio wapenzi wa Yanga. Kuna watu wanaajiriwa kama officials, ushanielewa. Kwa nini ikitokea anapewa kufanya jukumu na akalifanya vizuri, kwa nini usiridhie wewe kama mwananchi? Maana unawakilisha wengi, wengine wanatutazama hapa.
Sasa hajapewa nafasi wala hajawakilisha, hajafanya vizuri, siwezi kuzungumzia. Na uongozi ndio wenye mamlaka kwamba tunamwajiri mtu, siwezi kuwazuia. Kama angekuwa kapewa kazi kaifanya vizuri, umeniuliza swali kama hilo, nimemkatalia, ndo tatizo. Lakini hajapewa kazi ndani ya Yanga, uongozi haujatamka kwamba anataka kumpa ajira sehemu, siwezi kumzungumzia, nitakuwa nimekosea.
Lakini dalili ya mvua si mawingu, ndugu yangu. Zamani Haji Manara, mtazamaji anakubaliana na mimi, alikuwa haiposti Yanga hata kidogo. Akiposti ni neno uto. Siku hizi hasemi mambo ya uto na utopolo Yanga sasa hivi mmepumzika mwitu uto tena. Unafikiri kwamba mnapumua au vipi? Kitokea silaha, unajua silaha vitani tunaamini watu wakienda vitani, ukimnyang'anya adui silaha, ukimgeuzia kumpiga nayo ni ruksa. Nyie mnaogopa nini kuchukua silaha ambayo ni BM52?
Sisi hatuogopi. Yaani mimi naamini ile silaha ya Manara inawezekana nzito kwa upande fulani, wale watakaopokea kwa maumivu yao, lakini sisi tunajitosheleza. Kabla Haji Manara hajaondoka Simba, Yanga ipo. Bila shaka wewe mtangazaji utakuwa shahidi, aliongea mwenyewe kwamba Yanga ni timu kubwa. Yanga vitu vinavyofanyiwa na Simba na pamoja na TFF, ingekuwa Simba ingeshuka daraja. Yeye hakuwepo, lakini Yanga ilisimama. Kwa hiyo kama hata kiwepo, hata akija bado Yanga itasimama. Sana sana tu kama kulikuwa kuna shida sehemu moja, labda kama hakuna shida ataongezea tu, lakini si kwamba yeye ndo mzani mkubwa Yanga ambaye atatusaidia. Hapana, mimi nakatalia hilo kwa sababu naamini kabisa Yanga imejitosheleza. Lakini kutoka Simba sisi sehemu fulani atatusaidia kwa sababu kuna mambo sisi tutayaona.
Arudia hapo basi, nafikiri hapo twende taratibu.
Kutoka Simba,
Nani sasa? Watu hawajaelewa.
Haji Manara kutoka Simba, kuna baadhi ya vitu sisi tutavipata. Sababu kuna vitu naamini uongozi ulikuwa unamshirikisha vitu vya ndani tutavipata. Hata kuna vingine tutafeli, vingine tutafaulu. Kwa hiyo
Hapo watu hatujakuelewa. Kuna vitu mlikuwa mnahisi mnavikosa Haji Manara akiwa pale.
swali langu sio hivyo. Yaani kuna vitu ambavyo anavisema Manara ambavyo Simba alikuwa anafanya pamoja TFF kuihujumu Yanga. Kwa sababu si anajua. Kwa hiyo tukikaa naye vizuri anatueleza kwamba hapo watahujumu hapa, watahujumu hapa. Ndio hivyo kunafanya Simba, ndio maana kwa mchukue ubingwa, kwa tutafaidika na hapo.
Hem, tuweke kumbukumbu vizuri, tunaenda vizuri kabisa. Mtazamaji utakubaliana na mimi. Lengo la interview ni kuhusu mambo ya mpira na huyu ni mwananchi, ni Young Africans Mr. Chipogolo. Ukisema TFF walikuwa na hujumu, nafikiri tunakuwa tunatoka kwenye mstari, kwa sababu tunaamini kwamba kiukweli utakubaliana kwamba club timu ya Yanga usajili uliopita pia hamkufanya vizuri kivile, na ninaamini hata mtazamaji unao nitazama sasa hivi utakubaliana na mimi kwamba Yanga wamefanya vizuri sana kwa usajili mwaka huu na wamekuwa makini na wamevunja benki kweli kweli. Mwaka huu ukisema hivyo nafikiri tunaweza kuzungumza vizuri. Twende kwenye mstari sasa. Unafikiri timu yako unaitazamaje sasa kuelekea wiki ya mwananchi?
Timu yangu nzuri, yaani ukiangalia kwa sasa hivi Yanga kama Yanga, nakwambia hivi, tukutane wiki ya mwananchi. Tukitoka hapo tukutane mechi ya klabu bingwa. Mimi nakuhakikishia sitaingia makundi. Taingia robo finali. Timu tulionayo, tuna kocha, tuna timu, hatubahatishi.
Lakini mnaanza na Nigeria, mnafikiri mtatoboa?
Baba, kwa hivyo simama na nafasi ya sita wale watu. Sasa sijui wametumia njia gani Nigeria mpaka cheze klabu bingwa, lakini nafasi ya sita wamo wale. Sasa wale,
Simba alisumbuliwa na wale nani wale walikuwa wanaonekana ni underdog kwenye kundi klabu bingwa Kaizer Chiefs, lakini baadaye waliwasumbua. Ni haya mambo ya kudharau kwamba bado wale si wamekuwa wangapi wameingia kama underdog, na nyie mmeshaanza kusema wako nafasi ya sita. Hamuoni kwamba itakuwa ni surprise nyie mkachezea kipigo?
moja ya kitu, mimi sio mchezaji.
Yeah.
Mimi naongea shabiki, cha kwanza. Pili, mimi sio mwalimu. Mwalimu anajua nini anachotakiwa kukifanya ili apate matokeo. Kwa hiyo mimi nikiongea kwa mtazamo wangu mimi wa kishabiki, nilivyoona ile timu na msimamo binafsi yangu na timu tuliyosajili, na uhakika sitashinda. Na mwalimu akiweka kwamba mimi nataka matokeo, nataka nipite, wale hawatusumbui sisi.
Sawa, neno moja ambalo unaweza kumshauri Haji Manara. Najua ametoka familia yenu ya wananchi. Najua mzee Sande ni mwananchi, sawa. Na alisikika anasema Haji asije kwetu, akae huko huko. Sasa wewe kama mwananchi, tunajua kuna watu wanakosea wanafanyaje, ila mtu akitaka kuonyesha, tunajua hasira mkizi, faida ya nani? Ya mvuvi au vipi? Unasemaje sasa, ushauri wako tu wa kawaida, yani usipige usimponde, yani zungumza.
Mimi kawaida kabisa. Simpondi Na wala siwezi kumponda. Kwanza alituomba msamaha kama wananchi kwa maneno alikuwa anatukashifu, alisema naomba msamaha sana Yanga, niliwakosea sehemu kubwa, sisi tulimsamehe kuanzia siku ile. Cha msingi kabisa ile kutoka moyoni.
Na alisema alikuwa anafanya kwa ajili ya Simba, hakuwa mambo yake binafsi sisi.
Na sisi tulimsamehe kama mtoto, yule mtoto wetu. Hata ukaa na mzee wetu ambaye yule mtoto wenu msimchukie, ila tu akili hana adabu, haheshimu wazazi wake. Sisi tulimsamehe siku ile.
Hiyo unasema wewe sasa. Hiyo ya mambo ya adabu eti.
Alisema mzee, hichi ninachokwambia, tumekaa na mzee, tulikuwa na mkutano mmoja tawi la makao makuu,
Unaposema mzee maana yake nini?
baba yake na Asante Haji Manara, tulikuwa Kavlam, nakumbuka ule ukumbi, alisema yule ni mwanenu na anatukosea adabu sisi wazazi wake ambaye ni sisi Yanga.
Ah, sawa. Oh, okay, sawa sawa.
Yaani yule msameheni cha kwanza, alafu msishindane kwenye redio tukamfunge.
Msameheni.
Na kweli tukaenda kumfunga goli la Morrison. Hakuongea, akasema dawa yake Haji ni kumfunga. Klipu hiyo ukiitafuta na tambaa sana ya mzee. Kwa hiyo mimi binafsi kama mzazi wa Haji, mimi nimemsamehe na namshauri vizuri kabisa. Uwezo wa kazi yake ya usemaji anao mkubwa sana, na siongelei kwa sababu katoka tu Simba. Hata ukikaa na mimi muda wote nikiwa na watu huwa wanasema huyu mtu akikaa kwamba kuongelea kitu cha ukweli ana uwezo mkubwa sana, bila ni makando kando.
Ushasema. Anaweza kufafanua vizuri. Uko sahihi.
Akiamua kuwatukana ndio hivyo, tushamzoea. Akiamua kukaa kutuponda tutukana sana, lakini akisema angalia ukweli, ni mtu anayetambua soka la Tanzania, anaelewa vizuri.
Kwa bado mchango wake unahitajika kwenye soka.
Kwa hiyo vibaya mno. Kwanza mimi nakwambia ukweli hapa leo, hii sasa hivi saa 9 saa 10, Simba watamisi sana huyu jamaa. Ni mtu muhimu kuliko maelezo Simba. Yaani huyu Simba wanajaa uwanjani ni Manara. Naongea kutoka moyoni, Simba watakumbuka haya maneno naongea leo. Naamini watanitukana kwenye mtandao. Lakini hichi ninachokwambia, baada ya mwaka huu Manara hayupo, watakuja kukumbuka sauti ya Manara. Shahidi Mwenyezi Mungu, tumesimama hapa. Yule mimi katika maisha yangu nilikuwa namchukia sehemu hapo itukana Yanga tu.
Ila kazi yako ni kule kubali.
Kazi yangu mimi, mtu yote ukimuuliza wa Simba ambaye naishi nao karibu, kama mfano kina Mnenge, ukiwauliza watakwambia kweli kwamba huyu jamaa Manara akikaa kitu akikaa akianza kuongea lazima nimsikilize. Akifika sehemu ya kutukashifu ndio sasa hapo ananivuruga. Lakini akikaa kwenye ukweli, yule mtu bana, tusiongelee unafiki.
Anazungumza. Unazungumzia klabu bingwa na amsha anazozifanya, hata kama Simba amechezea hamsa, anapoaminisha watu kwamba hapa mtu hatoki. Hiyo nazungumza. Je, akija, nimesikia Mwijaku anataka kuja pale au akazungumza hata Ezekiel Kamwaga akipewa rasmi baada ya miezi miwili, unafikiri hata fiti vile viatu?
Hana uwezo wa kuvaa viatu vya Manara bwana, tusidanganyane. Manara kwanza huu, yani sisi tu, Manara kwa hatari kuliko Simba.
Unasemaje?
Manara Simba pale kwa hatari akikaa mkutano wa waandishi wa habari kuliko Simba unavyoiona.
Hawajakuelewa. Mtazamaji, msikilize Mwamba anasema huyu ni mwananchi, ni Young Africans.
Manara, yani Manara akikaa na waandishi wa habari ni hatari mno kuliko Simba kutana uwanjani.
Waangalie basi. Kuliko
Mimi na kumbukumbu yangu mechi ya mwisho tu hii hapa ya finali.
ya Kigoma au
Manara aliongea kwanza, nienda Kigoma mimi na pressure kwa maneno tu ya Manara. Tutawadhalilisha, tutawawezesha, hatuendi kushinda, tunaenda. Mimi nimeenda kwenda mawazo ya Manara, sio timu. Kwa hiyo yani mimi Manara binafsi yangu, Manara hatari. Simba watamkumbuka. Siongelee unafiki na haya maneno naamini huwa yanadumu muda mrefu.
Wataweka kumbukumbu ya
Watu watakuja kukumbuka, watakuja kutukana yule Kamwaga. Watamtukana.
bwana wewe.
Na kuambia watamtukana kesho tu. Yeye mtu anayesahau barakoa anavalia kichwani huyo, atakumbuka kwa kuongea maneno kama haya? Hawezi. Nakwambia upo hapo, niambia Kamwaga atatukanwa. Hana muda mrefu. Sasa hivi watu wanaogopa kutukana kwa sababu ya kaongea sana Manara. Lakini nakuhakikishia ngoja ligi ianze. Hazipiti mechi 5 watamsema Kamwaga sio mtu. Watamwambia Kamwaga hapifai.
Lakini bado hajaidhinishwa Kamwaga, ni miezi miwili na inaonekana kabisa kuna dalili kwamba ataachia, watakuja watu wengine, na amepewa kutengeneza mfumo wa idara ya habari. Je, unafikiri atakayekuja inawezekana akaja mtu ambaye pia ni sumu zaidi ya Manara?
Bwana, tunaangalia kilichopo. Hicho kingine baadaye tutakiona, tutatathmini. Huwezi kutathmini kitu ambacho kioni. Ninakwambia Manara, Simba, wale Simba tuombe uzima. Wanaja kumkumbuka mara 1000. Manara akiongea, yani hata kama hujui mpira, alikuwa anawaaminisha washabiki wa Simba. Tunaenda kumfunga, watu wanajaa uwanjani kijua tunaenda kumfunga Real.
Na kweli anachezea.
Na kule tunachezea kwa mdomo wa Manara. Lakini Manara angeongea kwa Kinyonge. Watu hawezi kujaa uwanjani kutana timu kama Al Ahly. Huwezi kujaa. Lakini mdomo Manara watu wanaenda kwenye jamii naambia hata aje Barcelona, hata aje Bayern Munich. Simba hii mtu hatoki. Watu wanashindwa kuamini kwamba nani Al Ahly hafungwi. Si lazima uende. Kwa hiyo ndio ninachokuambia wale watamkumbuka Manara. Na sisi ndio furaha yetu kusema cha mzee Sande. Manara kuondoka si ndio ushindi wetu.
Ibada, mimi nikushukuru sana brother. Tufuate pale Instagram, Facebook na Twitter, lakini usisahau kucomment, kulike na kushare kwenye video hii. Mimi naitwa Peter Luce na hapa ni Dodoma.